Jobu eh? Kajivunja kuumia, Shabalala mkubwa anajua baada ya kumuona yule Aura anakuja kama kaibiwa, akasema hapana, jukumu hili akae mwingine, naye aliahidi. Hii nimeipata mimi nina intelligence ya kutosha kwamba na yeye anajivunja vile vile, ndo huku na huku akabeba, si timu nzima itarudi kukaba, usitoke mkubwa, hali ishakuwa ngumu. Kwa hata ukitaka mpira wa raza Ngwale, saizi wanaocheza Simba iko wazi tu, taktikali wako vizuri, na ndio maana wanafanya maamuzi ya kimpira. Umeona bana? Haya tuendelee Ngwale.
Kwa sasa kwa upande wa Rushine De Reuck Mmoja, pengine ni umri, lakini pia kusalia kwake katika kikosi cha mnyama Simba kunaleta impact gani kuelekea michuano inayofuata, hasa mkimaliza ligi kuu kwenda michuano ya kimataifa msimu unaofuata?
Ndio. Nadhani Rushine De Reuck sio umri. Sio umri, isipokuwa miongoni mwa wa player wakubwa ambao wamepita misukosuko ya mpira. Amekaa Mamelodi, umeona akatolewa kwa mkopo akaenda Israeli, sijui huko kama sikosei, akacheza mpira na kuzunguka maeneo mengine, anafahamu. Club kama Simba kwa sasa na yeye anachohitaji, mimi nadhani De Reuck hataki kukaa Simba muda wote. Kuna muda anatakiwa kwenda kufanya mambo mengine. Chukua one year tu, chukua mwaka mwaka ambao Simba ileti ustawi. Kuna muda tutatakiwa kumuuza kwa namna anapocheza, hatuwezi kudumu naye. Klabu haitopata faida kwa sababu si hatuzuii, lakini angalau klabu iwe na faida. Umeona, ila kwake yeye ni ustawi mzuri kwa kuchukua mwaka mwaka. Hii kwa mimi hata mimi nampongeza. Kuna muda tupende timu zetu na kuna muda tuwe na haki na wachezaji. Rushine De Reuck ana haki ya kufanya hivi. Hii inamsaidia kwanza, akimaliza mkataba huu kesho ukimwambia tuingie mkataba mwingine anaweka masharti. Sema mimi pale ninapokaa sasa Kinondoni wanapiga sana kelele. Saa hizi nitataka unipeleke Masaki. Umeona inavonoga? Na gari ninayotembelea kwa sasa hadhi yangu naona inakuwa. Si ndio? Na mimi zawadi nataka lakini isiwe ya maklauni kwa sababu yani maklauni kweli kweli kaka. Watu wanapata tabu kwenye mitandao ya kijamii. Baskeli hawajapeana. Yeye sasa mtamtafutia Vogi, hiyo ndio faida itakuwa upande wake. Lakini pia itampa mchezaji hamasa ya kucheza kwa sababu kanuni pekee inamfanya mtu afanye jambo kwa furaha na weledi ni hamasa. Umeelewa? Na sisi tunahamasisha Bwana Ngwale. Kwa hiyo juu ya De Reuck kuchukua mwaka, mimi nadhani ni sahihi sana kwa upande wake na ustawi wa klabu pia kwa leo na kesho. Naam.
Thamani ya Yusuf Kagoma bado ina range kwenye 30 ile uliyozungumza hapa kama IST.
Kagoma 30 ilikuwa wawili 15.
30.
Sisi tulimpa 45, tukampa na baadhi ya vitu. Nadhani hii ya miaka miwili unaweza kukuta akachukua 100 na kidogo, kwa sababu klabu pekee ambayo ina budget kubwa Tanzania ni Simba Sports Club, au Afrika Mashariki na Kati kwa sasa ni Simba. Lakini klabu iliyokadiria bajeti kubwa ila hawajui wanapata wapi ni Yanga. Yanga wapo kwenye bilioni karibu 34 sijui 32, ila hawajui wapi wanatoa. Simba tupo kwenye bilioni 27 zinazotafutwa. Sababu si jezi hatupewi buku. Sisi jezi mtu analipa takriban bilioni 7 kwa mwaka. Umenielewa vizuri? Kwa Mohamed tunavuna, sijui tunao makampuni mengi, yani ni tele, maanake si hela tunajua tunatoa wapi. Hata wenzetu walikuja na ile Mashauzi FC. Wao bajeti yao yenyewe hafifu, wakawadanganya watu kwenye bilioni 30 na kidogo. Kwa timu pekee ambayo ina mishahara mikubwa. Umenielewa vizuri? Timu pekee ambayo ina bajeti kubwa Ngwale kwa sasa Tanzania ni Simba Sports.
Simba
Kwa Kagoma kama kakosa kati ya 120, 130 inawezekana amebeba. Ukiwa huko Simba una hakika ya kufanya mambo yako. Sisi tumemwacha mchezaji amecheza mechi siku 15 siku 20, ana nyumba na gari. Nani huyu jamaa ambaye yuko Azam mnamuita nani huyu Zanzibar Finest?
Faisal.
Faisal, mnisaidie jamani kichwa chenyewe. Faisal kaja kujenga baada ya kwenda Azam. Wakati yuko Yanga alikuwa anakaa kwa Cannavaro. Alikuwa yeye na Kitanta. Namna.
Tuamie hapa sasa. Umeona hii kwanza hii? Hebu iangalie. Umeona hiyo picha hiyo?
Anaitwa nani jamaa?
Huyu Depo huyo.
Depo nimeiona.
Umeiona eh? Angalia alichokiandika Ali Shaban Kamwe hapo chini.
Huyu sasa utanisaidia kusoma. Huyu Depo huyu alicheza mechi ya Simba na Yanga. Hii ya dabi.
Hii ya dabi.
Alikuwepo eh? Alikuwepo uwanjani. Nikusaidie mimi, alikuwepo uwanjani. Hata utaniambia.
Kabla tujafika huko sasa, soma alichokiandika hapo chini.
Ali Kamwe. Aina ya wachezaji ambao huwezi kuwapata kwa gari huku mbele ya nini anakusudia? Kwa gari za mtumba used. Yaani ndo hiyo used inakusudia mtumba.
Yaani Depu ni aina ya mchezaji ambaye huwezi kumpata kwa magari used.
Ndio. Ni kweli. Kwani wamempa nini? Hebu nisaidie, hata baskeli kapata. Huyu ana hata baskeli?
Hajapewa bana, ila kapewa hela pale.
Ipi?
Saini kubwa.
Eneo pekee ambalo wana wachezaji wa mikopo hawajaanza kufanya usajili ni Yanga. Huyu mtoto, huyu, hebu ngoja nikusaidie huyu mtoto sasa. Mimi sitaki maneno yake. Huyu mtoto juzi si alichukua press? Si alikuwa na press? Mimi Alikamwe katika kitu namsifia kusema kweli dunia hii kutengeneza kucha. Alikamwe anajua kutengeneza kucha, sijapata kuona, mimi sijawahi na mimi namtafiti humo. Kucha yake haijawahi kuwa na vumbi. Hilo Alikamwe kusema kweli anajua. Kujipamba kwa maana ya kuvaa, yani kapendeze. Mwenyezi Mungu amemsaidia. Katika vitu vingine bado hajajijua. Bado hajajijua, kwanza anajijua anataka nini bado. Hajajijua brother, wewe mpeleleze kwenye maisha yake katikati, si aliingia kwenye maisha yetu ya kikubwa. Kamanuka mapema kwa sababu hajijui anataka nini. Tutoke sasa, tutoke. Juzi ameitisha press anasema mambo mawili wamjibu bodi ya ligi. Miongoni mwa mambo, kwa nini adhabu imekuwa ndogo
kwa Selemani Mwalimu?
Mechi tatu.
Mechi tatu.
Baka hajawahi kufungiwa mechi tatu.
Alifungiwa tano.
Baka alifungiwa tatu.
Ipi hiyo?
Mimi sitaki kujua uwe msimu huu uliopita Baka aliwahi kufungiwa mechi tatu. Wewe tafuta alafu mimi nataka huyu mtu wa comment ndo ataenda kutafuta. Baka aliwahi kufungiwa, atakiwa aandike barua. Au kama kazaliwa jana. Alikamwe atakiwa aandike barua aiulize TFF kwa nini Namungo wamenyimwa penalty wao wamepewa. Ningeandika barua kuwauliza. Umenielewa? Atakiwa aandike barua aulize maneno haya. Kwa nini GGR aliwahi kupiga mtu kipepsi ligi hii afu akufungiwa wala haikujadiliwa? Wakasema yule mchezaji alimwala, si tulikuwa mechi na Mtibwa. Hatujikumbushe, Alikamwe angeandika humo. Alikamwe maarifa hana bwana.
Itakiwa aandike kwamba
aulize kwa nini GR amempiga mtu kipepsi mechi na Mtibwa akufungiwa. Yaani unaioji bodi ya ligi kwa Simba? Na wewe una timu inacheza na ndio inaongoza kwa madudu. Jamaa tusifanyane uni. Yanga katika vitu wameteleza kukipa kile kitoto kuwa kisemaji, akili hakina. Bado akija kuwa. Hata yule alikosa la kusema baada ya dabi kwisha, kusema kweli mpira ulikosa ladha. Baada ya dabi kwisha kulikuwa hakuna hoja ya msingi. Mwana Yanga mwenye hoja alikuwa anasema hivi, akuwepo Pacome, yani huyo ndo anaonekana ana hoja. Wengine wote walichanganyikiwa, atasema nini unafikiri? Kwa hiyo mimi haya maandishi ya Alikamwe aloandika, mimi binafsi namuonea huruma anaweseka, kwa sababu yule mtoto hata Yanga ikifungwa apokei maiki. Ngwale nisikilize, Yanga ukiifunga Alikamwe maiki, sasa itakuwa hii Kabomondo afu marefari wakati ya mfukoni. Hao walikuwa goli. TFF wamekiri goli, mimi nani mimi?
Wamekiri goli halali.
Ndio. Na Simba wamefanyaje? Ili Yanga atufunge si lazima. Lazima muamuzi aingie kichaa tu akatae goli, awape penalty za uongo, otherwise watufunge offside. Ndio namna rahisi ya Yanga wataifunga Simba.
Nani ana mamlaka ya kusema kwamba hili ni goli halali na si goli halali?
Hao hao wenye vyama vya soka. Refari anatafsiri tu, refari ni hakimu tu wa mchezo. Lakini wako watu ambao wanamsimamia refari. Wao ndo wanasema hili ni goli halali. Isipokuwa sheria zinataka mwamuzi anapokataa goli, maamuzi yanabaki vile vile. End the day, baada ya maamuzi kupita, watu wataangalia taratibu zingine, ndio unaona wanafungiwa na vitu vingine. Ndio maana TFF wakasimama wakasema hili ni goli halali, sababu wao wanayo mamlaka kusema hili ni halali na hili haramu. Likiwa halali wanamfungia muamuzi wake. Umenielewa? Hata wana Yanga wengi pia shule hakuna.
Kwa hiyo ile ilikuwa goli halali clear.
Yaani hakuna tatizo lolote. Yaani kulikuwa kuna tatizo lolote.
Young Africans hawana hoja katika hilo.
Wasikia wanasema nini? Kuna watu wakasema kashika. Yaani mimi nimeangalia mara 110. Nilomuona kashika ni yule alogonga mpira kwa mkono ukarudi ukafungwa, na alikuwa na haki ya kushika, si golikipa? Miongoni mwa watu wenye haki ya kushika ni golikipa katika uwanja. Umenielewa vizuri? Kama ni hoja ya kurudisha ile ni kama rebounds shekhe. Inapokuja unaruhusiwa kupeleka wavuni. Sasa ile ndio njia ambayo ili Simba afungwe na Yanga lazima zitumike njia zile. Kwa hiyo hali angeangalia humu kama ana ustawi. Sir Alex Ferguson nadhani unamfahamu kwenye mpira, upo muda. Kuna mechi moja na Leeds, mechi inakwisha Manchester ameshinda 3. Ferguson alipopewa mechi akasema Leeds wamebakwa na muamuzi. Walikuwa na haki ya kushinda mechi. Kwa nini? Akasema hata goli zetu 3 zililetwa na maamuzi mabaya ya muamuzi. Huyo mtu hata akilaumu muamuzi unamsikiliza. Oye, Alikamwe Yanga wanabebwa bebwa kijingajinga kila siku, uandiki barua. Maana hilo jambo la kwanza. Alafu la pili, mimi nitoe wasia kwenye vyombo hivi. TFF wamwangalie vizuri mtoto. Wamwangalie mtoto anaharibu mpira. Nitagusa nukta moja tu kwa nia njema. Alafu utagundua wapi nasema anaharibu. Ilipobadilishwa hii dabi, nani hii dabi ilipoleta mgogoro hii unayoiona, Boimanda alipigiwa simu. Boimanda akasema sisi hatuna mabadiliko yoyote. Lakini Ya kwenda Zanzibar.
ya kwenda Zanzibar.
Nakumbuka Clown walimpigia simu Boimanda akasema hatuna mabadiliko yoyote. Dakika 3 kutoka hapo Alikamwe anazungumzia dabi itakuwa iko wapi?
Itakuwa Zanzibar.
Lakini watu walipoleta huku Kuja kutaka kujua kwa nini Alikamwe kajua kabla ya Boimanda, kwa nini? Si ndio? Kilichotokea bwana Ngwale, mtoto yule alichukua presi akasema maneno haya, ni nukuu katika machache. Alisema mimi nitazungumza chochote ambacho naona nafaa kuzungumza. Wenye mamlaka ya kunambia mimi nisizungumze ni viongozi wangu tu wa Yanga. Manake TFF wamo hapo. Bodi ya ligi wawe makini sana. Akatoto kashamba. Yaani ushamba kamezidisha. Kwa nini kimezidisha ushamba? Kwa sababu kinakutana na baadhi ya viongozi wa serikali wenye mamlaka makubwa wako Yanga, pengine ndo anamnongoneza. TFF onyesheni meno basi kwa watu kama hawa. Mbona wengine wapole? Mkiacha hawa, Ahmed Ally atapanda kichaa, Masaubwili atapanda kichaa, kina Tobias Kifaru tutakuwa hatuna wasemaji na kina Masanza. Umenielewa sijui? Sababu atamwangalia mtu ana maneno ya kishujaa sana Sheikh anaongea. Tena ana ataki. Yaani amefika wakati sasa hivi yeye ndo anaiataki bodi ya ligi. Hatuwezi kuwa na ligi ya namna hiyo Ngwale. Mimi mwana sports, mimi napenda mpira. Kuna muda tupeane heshima.
Kwa yote yale ambayo Young Africans wamezungumza kutaka ufafanuzi kutoka kwenye kamati ya masaa 72, kuna lolote ambalo unahisi Young Africans wanahoja?
Hamna hata moja, kwa sababu na wao ni miongoni wa wanufaika wakubwa kuliko watu wengine katika hayo. Sasa kuna hoja. Yaani sasa hizi wale wakienda TFF wanapewa uchafu wao. Wanaambia hebu na nyinyi tuelezeni haya yamekuwaje ya ujini haya. Na TFF kwa sababu wanayo maarifa, TFF wanaweza kuwajibu Simba sio Yanga. Wanaweza kuwajibu Simba, si klabu ya mpira my brother, wanaweza kuwajibu Simba sio Yanga.
Sio Yanga.
Na huwezi kuona wanajibu. Ni hoja za yaani yule aliita press kwa sababu hakuwa na hoja. Si nimekwambia kutoka kwenye dabi ya kukua tena na maneno ya kuongea, ulikuwa unaongea nini? Yaani goli halali limekataliwa, mmerudi kuja kukaba na nyinyi ni wabora kuliko Simba kwa mujibu wa wachambuzi wa mchongo na mainfluencer. Unajua Yanga wana mainfluencer wako kwenye vyombo vya habari. Ansi Rafael influencer wa Yanga. Umenielewa vizuri, yeye yupo kwenye chombo cha habari. Wana Justin Kesi huwa mnamuoji mara moja moja ni influencer. Wana Ambokile. Umenielewa? Hao ni mainfluencer ambao wako kwenye vyombo vya habari. Sasa hawa ndio huwa wanawatumia kudanganya sana watu.
Kwa hiyo wana Simba sasa tunakwenda kwenye michuano ya ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia huenda msimu ujao kaenda kwenye michuano ya kimataifa, ligi ya mabingwa ama Confederation Cup.
Ndio
Tumeona wameongezewa mikataba wachezaji wengine, wamekabidhiwa magari. Hii inakwenda kuimarisha nini ndani ya kikosi cha Simba?
Utayari wa akili na mwili ndio vitu vinamchezesha mchezaji. Na ukimwandaa kwa utayari wa akili na mwili anafanya chochote kile ambacho unataka afanye. Hamna kocha anamfundisha mchezaji mpira. Kocha anachomwelekeza mchezaji ni kuutoa mpira kutoka golini kwake kwenda goli la adui na kutengeneza urahisi tactically kuuweka katika wavu basi. Lakini unachomwandaa mchezaji ni utayari wa akili na mwili. Unaambia umeona Clatous Chota Chama pamoja na pasi zote zile unapiga pasi kuliko yeye. Kwa hiyo unachofanya wewe fika miguuni kadai mpira mapema. Mchezaji akiamini hilo anafanya. Ila moyo ukikataa atapigwa vitobo kila muda. Ndio yalomkuta Shabalala.
Tumalize na ile hapa jana bwana, chuma 7.
Ndio.
Umeziona?
Ndio, ni kweli. Na mara nyingi timu ikiwa dhaifu inashinda goli nyingi kutaka kuonyesha ni bora. Miaka mitatu iliyopita Yanga anamfunga goli moja Prison, sisi tunamfunga 7 tukiwemo na Saidoti Bazonki Zafu bingwa Yanga. Okay. Nakukumbusha tu, mimi nakukumbusha masuala ya kimpira. Timu dhaifu hupenda kutumia maguvu sana ili ionekane. Na sio timu, hata mwanadamu akiwa hana kitu, kila muda anaonyesha hela.
Kwamba timu dhaifu lakini inaongoza ligi.
Ah, sio shida. Si marathoni bado, kwani tayari kuna mtu katangaza ubingwa? Ah, basi vumilia, sema champion.
Lakini anakuwaje dhaifu anaongoza kwa different point 8?
Si ndio unafungwa watu wanakataa, unaachaje kuongoza?
Inaweza kuwa sababu
kubwa tu miongoni mwa sababu.
Shukrani sana.
Asante sana Ngwale. Asanteni sana. Dosa, nipe daftari niondoke. Usinitumie kwenye simu basi. Maana.